Mimi naitwa Askofu Josephat Mathias Gwajima wa Ufufuo na Uzima Duniani. Taifa letu la Tanzania limekumbwa na msiba mzito wa kuondokewa na rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mzee Benjamin William Mkapa. Ni dhahiri kwamba tumeingia katika majonzi makubwa, si kuondokewa na rais tu, bali kuondokewa na jabali la diplomasia Tanzania na ulimwenguni kote. Kama unavyofahamu, ukimweka Rais Jakaya Mrisho Kikwete, ukamweka na Salim Ahmed Salim, waziri mkuu mstaafu, ukamweka na Samuel John Malecela, waziri mkuu mstaafu pia, ukamweka pamoja na Agustino Mahiga na Mkapa Benjamin mwenyewe. Hawa ndio walikuwa majabali ya demokrasia pamoja na diplomasia duniani. Angalia vizuri, utaona diplomasia ya kiuchumi ina mambo makuu mawili. La kwanza ni biashara na la pili ni mahusiano. Mzee Mkapa alikuwa ndiyo nguli na jabali la diplomasia Tanzania na duniani kote. Usiku wa leo, ghafla jabali la diplomasia Tanzania likapasuka vipande vipande na vipande vikatowekea angani. Watu wa aina ya Mkapa hatusemi wamefariki, tunasema wamemaliza kazi yao waliotumwa na Mungu kuwatumikia wanadamu duniani na wamerudi walikotoka. Kwa namna nyingine twazungumza kwamba watu wa aina ya Mkapa wamemaliza kusudi lao la milele waliotumwa kati ya wanadamu na wametowekea mbinguni kwa Mungu aliyewatoa. Ikumbukwe Mzee Mkapa ni kati ya wanasiasa peke yake ambao walikuwa na roho ya kukubali udhaifu wake. Unakumbuka vizuri kwenye kitabu chake alisema, ni kweli ninakiri kwamba sikukosea kubinafsisha mashirika ya umma, lakini ni dhahiri lazima nikubali kwamba nilikosea kubinafsisha mashirika ya umma bila kuyawekea udhibiti. Ni ngumu sana kumkuta mwanasiasa wa aina hii mwenye kukubali udhaifu wake. Mzee Mkapa si tu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, lakini pia ni zawadi iliyotoka mbinguni kwa Mungu kwa ajili ya wanadamu wote. Ikumbukwe Mzee Mkapa ameanzia chini. Mimi nikiwa kijana nimemsikia Mzee Mkapa akitangaza taarifa ya habari, Benjamin Mkapa, na leo amepanda mpaka juu kuwa balozi mpaka kuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wa leo tujifunze kwamba wakati mzuri huja kwa vipande vipande. Wazungu husema happy moments comes in small packages. Ninaomba Mungu wa mbinguni amfariji Anna Mkapa pamoja na ndugu zake wote na wanaye na taifa zima kwa ujumla. Mungu wa rehema na Mungu wa amani amweke mahala panapostahili rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa, na amfariji John Pombe Magufuli aliyeachwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Neema ya Mungu iwe juu ya Watanzania wote na ustawi wa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu uwe juu yetu sote. Amen. Bishop Gwajima, Ufufuo na Uzima.